Alafu pia kuisapoti serikali yetu. Leo kuna swala linazunguka la usafi. Sikiliza hicho kitu, maanake serikali inatuambia tuingie kwenye zoezi la usafi.
Iyi ndwi itangura ni indwi y'isuku. Uwo nzosanga yicaye mu biro nije nzomwikurirayo, kandi kuwa mbere nzozunguruka igisagara cose. Uwo nzosanga mu biro nije nzomwisohorera.
Uislamu ulimaliza, alislamu nadhifu fatanadhafu. Uislamu ni usafi, ulimaliza. Innahu la yadkhulu aljannata illa an-nadhif. Hawezi kuwa Muislamu mwenye kuenea peponi ila msafi. Kijana mdogo huwezi kutupa karatasi barabarani, haiwezekani, haiwezekani. Umemaliza luchupa tu na haiwezekani, kwa sababu mafunzo uliyapata Muislamu. Sisi vijana ndo tuwe mfano wa kwanza wa kuihakikishia serikali yetu bora kuwa usafi tunaisapoti kwayo.
Mubicishe ku maradiyo yose, mubicishe ku maradiyo yose yose. Nta muntu n'umwe nkeneye akorera mu biro. Bazosubira mu biro nje kwirabira ingene isuku rimeze.
Suala la usafi tukaliimbe kwa kuisaidia serikali yetu bora. Kwa hivyo wewe uwe mjumbe bora. Kuna sehemu ya kuweka uchafu. Leo serikali imesema kuanzia kesho kila mtu mbele ya nyumba yake, vijana wa kiume, si kazi ya wakina dada tu, safisheni, safisha mbele ya nyumba, uwani.
Al Huda, mwongozo wa jamii.